Usisahau kusubscribe, like na comment.
Sasa basi, staili ya Katerero ni ya kabila la Kihaya na pia kwa Waganda na dhani hata Rwanda na Burundi pia wana hiyo staili, na West Africa kuna baadhi ya country pia wana staili hii. Kwa hiyo sio staili ya Wahaya peke yao, kama walikuwa nadhani ya kwao peke yao, si hivyo. Ni mataifa mengi hasa ya Kiafrika wanaitumia staili hii. Je, ilianza wapi? Hatuwezi kujua, kwa sababu Mungu anapofunua kitu fulani, basi siri ya kufunulia kule inakuwa kwake yeye mwenyewe. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 29:29 anakuambia mambo ya siri ni ya Bwana, lakini yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu, ili tuweze kuyafanya maagizo ya sheria ya Mungu. Sasa basi, tuende moja kwa moja kwenye somo letu. Kwa hiyo maandalizi ya Katerero ni haya. Hakikisha kwamba kuma haina mavuzi, yaani kuma isiwe na mavuzi kabisa, yaani iwe kipala, yaani kipala isiwe na mavuzi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mavuzi ni nyembe na pia ni silaha mbaya sana ambayo inaweza ikadhuru uume wa mwanamume. Maandalizi mengine, mwanaume asiwe na kucha, yaani mikono yake iwe safi, asiwe na kucha kabisa, yaani mikono yake isiwe na kucha hata chembe, yaani kucha isiwepo. Hayo ni maandalizi. Maandalizi mwingine, mto, mito miwili au mmoja unatakiwa uwepo, yaani mto ulioshiba vizuri, kwa sababu kuna mito mingine imetengenezwa very soft, haina heavy top layer. Kwa hiyo lazima uwe mto mzito kidogo. Hayo maandalizi mengine. Na maandalizi mengine ni atmosphere, kuwe na utulivu. Utulivu. Ninapozungumza utulivu nazungumza kwa wale ambao wana watoto. Kwa nyinyi ambao mna watoto, sidhani kama hii style ya Katerero ni nzuri kuifanya, kwa sababu haitaki mazingira ambayo kidogo mama chumvi imeisha au kidogo sijui nini, inatakiwa total concentration, kwa sababu hii style inahusu swala la kinembe na hakuna kiungo kinachokuwa kinapoteza radha so quickly ka kinembe katika uchi wa mwanamke. Kwa hiyo ambao mna watoto, aidha mchague kuifanya usiku watoto wamelala, lakini kama ni mchana, I don't prefer, siwashauri mfanye hii style wanandoa, kwa sababu anytime watoto wanaweza wakawaita. Maandalizi zingine, hii style inatakiwa mzime simu, simu zizimwe kabisa, simu isilie, hakuna cha titi, yani titi, mwanamke tayari kapoteza. Yani ile ikifanya tu simu titi, kisimi kinarudi kinasinyaa kabisa. So mwanaume anatakiwa aanze square one, yani kunatakiwa kuwa na ukimya. Hii ndio staili jinsi ilivyo, yani kuwe na ukimya, ta kimya. Sasa basi, mnaweza mume na mke mkakubaliana, mkachagua labda eneo la kwenye kona ya kochi ama kwenye kona ya kitanda. Sasa mke akae mkaa ule kama wa kujifungua, tunaita V. Obviously mkao ni kifo cha mende. Yeah? Although sasa hivi kuna up to date, hiyo nitakuja nizungumzie baadaye kwamba Katerero inaweza kupigwa na style ya chuma mboga ulete au mbuzi kachoka. That is up to date. Yani hiyo ni new vision, new version. Yani ni new style, is too new way ya kuifanya Katerero. Lakini hebu niongelee the old Katerero jinsi ya kufanya. Hiyo new way tutaiongelea siku nyingine. Sasa hii una style kabisa, obviously ni ya kifo cha mende, alafu miguu inakuwa V shape kama vile mwanamke anataka kujifungua, nadhani mnanielewa. Alafu kwenye eneo la kitanda basi anakuwa anasogea kunyango. Kwa hiyo mwanamume na wewe lazima ujue kwamba utakaa vipi, yani lazima muwe usawa kuweza unaweza kumfikia mke wako hii style inavyokwenda. Yani uwe na uwezo wa kuweza kufikia kile kisimi cha mke wako, na wewe uwe comfortable na miguu yako iwe comfortable na mikono yako iweze kumove, kwa sababu kuna kumuvisha mikono. Kwa hiyo siwezi kuzungumza lili position ya mwanaume iweje au ya mwanamke iweje, lakini kama nilivyokupatia hiyo kwamba mwanamke anatakiwa alale ile style ya kifo cha mende, alafu miguu iwe V, yani iwe kama vile anataka kujifungua.
Alafu kitu kingine ni kwamba sasa unaweka ile mito katika ile sehemu ya makalio na mkabala na usawa na kiuno ili aweze kubinuka. Ile inasaidia kwa sababu gani? Ule uchi kwa ndani una pop out, unajitokeza vizuri. Kwa hiyo sasa kile kinembe kinakuwa kwenye position nzuri. Unajua kinembe kimefunikwa na lile govi, mwanamke na govi pia imefunikwa. Kwa hiyo kile kigorodi chenyewe kiko kwa ndani, kile ndo kina matata, yani kile ndo matata matata haswa, kwa kiko kwa ndani. Kwa hiyo sasa ule mto umewekwa pale, alafu mwanaume mikono yake iko safi, no, hakuna kucha, mwanamke kuma safi, yani mwanamke kuma iwe kipala, make sure ni kipala, umetoa nywele zote, yani hiyo ni sharti ya hii style, yeah? Alafu sasa na kwa sababu kichwa cha mboga kitakuwa kinaenda kucheza na kile kinembe, umeona? Sasa mwanamme unatakiwa ule ubo wako kushika, uushike mbele ya kichwa, sio chini ya kinena au chini kabisa, mbele ya kichwa unaushika ule ubo wako na uhakikishe umesimama haswa, yani huo umesimama vizuri kabisa, yani uko ngongoling umesimama. Sasa umesimama uume wako, unaanza kukichezea kile kinembe juu chini, juu chini, taratibu. Unatakiwa uanze taratibu taratibu taratibu. Sasa unaweza ukasema kwamba Mwalimu Naomi, vipi? Kwa sababu unataka kuandaana ili ute uweze kutoka, kuwa na unyevunyevu. Kitu kingine ambacho ningependa kukushauri ni kwamba inategemea, kwa sababu kuna wakati mwingine mwili wa mwanamke unakuwa mgumu sana kutema ule ute. Kwa hiyo japokuwa nyege anaweza kuwa nazo, kwa hiyo ina maana kwamba hazijafika kwa kile. Kwa hiyo pendelea sana kuwa na mafuta ya olive, mafuta ya mzaituni ni mazuri sana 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 katika tendo la ndoa. Mafuta haya Dar es Salaam yanapatikana, nadhani ukienda pale Dar es Salaam University kwenye hiyo shopping center ambayo naisikia mimi sijawahi kuiona, unaweza ukapata pale obviously, kwa sababu ni duka la kimataifa. Kwa hiyo lazima mzaituni uwepo, kwa sababu mafuta ya mzaituni yanatumika kwenye mambo mengi sana, mambo ya afya, mambo ya ulaji wa chakula. Mimi mwenyewe napika chakula na mafuta ya mzaituni, ndio mafuta nayopikia chakula hapa nyumbani kwangu. Hata nikitengeneza kachumbari ile na dress na mafuta, ni mafuta ya mzaituni. Kwa hiyo ni mafuta ambayo ni mazuri sana kwa afya ya mwanadamu. Kwa hiyo obviously pale kwenye hiyo shopping mall lazima yatakuwepo, yani hayawezi kukosekana kwa sababu ni international oil. Ni mafuta ambayo Mungu ameyabariki sana sana sana, hayana maradhi, ni mafuta mazuri. Hata kwa mtu kama una high blood pressure ni mazuri pia, kwa wale ambao wana pressure ya kupanda. Sasa basi ni vizuri mafuta haya yakawa karibu, ukawa mnaweza ukapaka kidogo sehemu ya uke wa mke wako, especially kwenye ile sehemu ya kinembe, lakini asiwe too much, awe kiasi tu kidogo tu, unapaka kidogo. Alafu ile itakusaidia we pia kwa sababu unaanza, kwa sababu lazima na kidogumba chako kitakuja kishughulike baadaye. Kwa hiyo unaanza na ule ubo wako, unapeleka juu chini taratibu taratibu, juu chini juu chini, taratibu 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 taratibu. Kwa jinsi unavyokwenda unaangalia body language ya mke wako, unaangalia mwili wake unaongeaje, unamwangalia. Ninapokuambia hivi unamwangalia kwa sababu kisimi kina tabia ya kudinda, kwa sababu unapoanza kinakuwa hakijadinda, umeona. Lakini kuna wanawake wengine ambao wako so active, yani ile tu anapomwona mume wake yuko uchi na yale mambo anajua kwamba anaelekea kufanya tendo la ndoa, basi moja kwa moja kinadinda. Wapo wa hivyo, lakini it doesn't matter, kidinde kisidinde, lakini shughuli kubwa pale ni kuleta raha ya kupiga katerero. Kwa hiyo sasa unaenda juu chini, juu chini, taratibu, juu chini, taratibu, juu chini, taratibu. Sasa kinapokuwa kinaanza kushusha, kutema ule utamu, nani, lugha ya mke wako itaanza kubadilika. Kwanza atakuwa hatulii, yani anakuwa kama anahangaika. Sasa hapo ujue kwamba unatakiwa uongeze spidi ya jinsi vile unavyo upiga ule ubo wako katika kisimi. Kwa hiyo unaenda juu chini, unaongeza spidi, unaongeza spidi, unaongeza spidi. Sasa yale maji huwa hayaji tu ghafla, yana tabia, kwa sababu itafika kipindi hata kule kuhema kwake, kunung'unika kwake kunazidi, kunapanda, kunapanda, ujue yale maji yako njiani yanakuja.
Kwa hiyo pale sasa unachotakiwa sasa, unauingiza uboo kwenye tundu la kuma. Ukishauingiza sasa, kidole chako gumba kinahamia haraka sana pale kwenye kisimi, haraka sana kinahamia pale. Lakini sasa hichi kitendo cha kuingiza uboo wako kwenye kuma kiwe cha dakika moja tu, yani sekunde 60 peke yake, kisizidi sekunde 60 tu. Kwa hiyo kidole chako katika sekunde 60 kiko pale, kwa sababu kisimi cha mwanamke kinakuwa haraka sana kupoa. Kwa hiyo hili kule kusisimka kuwa endelevu, hakikisha kwamba kisimi hukiachi hivi hivi, lazima pale kidole chako kiwepo, kile kidole gumba. Kwa hiyo kinachezea pale huku unakuwa. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe unatakiwa uwe na support ya kusimama vizuri na kuwa na katika eneo ambalo unajua uko huru. Ndio maana nikasema kwamba kuna movement lazima zitokee. Tuko pamoja. Kwa hiyo sasa pale kile kidole chako ambacho tunaita kwa kizungu thumb, ambayo ni kidole gumba, kinakuwa kinachezea pale only for 60 minutes, yani dakika 60 seconds, sorry, not 60, 60 seconds, ambayo ni dakika moja, yani sekunde 60 tu, yani dakika moja. Kwa hiyo baada ya hapo unautoa ule uboo wako, unaendelea tena kuchezea kile kisimi kwa kutumia uboo wako. Unachezea kile kisimi tena. Yani sasa pale speed lazima iongezeke. Unaongeza speed, unaongeza speed, unaongeza speed, unaongeza speed, unaongeza speed mpaka pale maji yatakapotoka. Na yakitoka ni yanakuwa very warm. Yani ni maji ambayo yako warm na hayana harufu. Very warm. Hapo ndipo utakapoweza kumshangaa Mungu. Mungu ni wa ajabu. Alichokiumba ndani ya mwanamke, kwenye upande wa uke wa mwanamke ni kitu cha ajabu sana. Uke huo huo kuna njia ya kutoka mtoto. Uke huo huo kuna sehemu ya G-spot ambayo pia unaweza ukaishughulikia vizuri na mwanamke akakojoa vizuri sana. Sasa hapa ninachokiongelea ni kinembe. Umeona? Sasa kuna swali watu wakaniuliza kwamba vipi ambao waliotahiriwa? Waliotahiriwa hakuna kitu tena kwa sababu protini yote imetolewa. Hakuna kitu. Anyway, inakuwa lile govi limetolewa kwa juu, lakini katika haitakiwi mwanamke atailiwe. Sijui hii elimu ya shetani. Haitakiwi mwanamke atailiwe hata kidogo. Kwa sababu ile govi inayofunika ile kisimi, eneo ile ya glory kwenye kisimi kile, ina maana yake kuweko pale na Mungu. Na Mungu ana maana yake kwa nini hata kuzungumza kwamba mwanamke wastahiliwe. Kwa sababu ile govi inapofunika pale kuna naweza kusema nini kwa Kiswahili? Ni kama kuna vitu fulani ambavyo kama ni maji fulani ambayo katika kufanya ile katerero ya tema, yani ni kama utamu fulani unatoka katika lile eneo la kile kisimi ambako pamefunikwa na ile govi. Kwa hiyo linapotolewa ile ni kama protini yote imetolewa. Naweza nikazungumza kwa namna kwa lugha ya kueleweka. Umeona? Sasa nikaulizwa swali kwamba kwa wale waliokatailiwa sasa itakuwaje? Ninakuja na somo jingine jinsi ya kumkojoza mke wako ambaye ametailiwa, lakini hii sio kwamba encourage wanawake watailiwe. Lakini wengi nimekuwa nikiongea nao wanaumia sana kwa sababu wamefanyiwa wakiwa watoto. Kwa maana decision sio yao, maamuzi sio yao. Umeona, wamefanyiwa hivyo wakiwa watoto, wamekuja kujigundua wako hivyo. Lakini nikawa nawapa jibu kwenye inbox na wala msiwe na shida. Nitakuja na somo ambalo hakika mume wako ataweza kukufikisha kileleni. Wao kileleni wanaona tu kama ni hadisi, yani hawajui, wanasikia kuumia. Umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba uchi wa mwanamke umepewa matumizi mbalimbali. Mungu amewekea matumizi mbalimbali. Kuna sehemu ya kukojorea, kuna sehemu ya kujozwa karibia, yani unapokuwa unafanya mapenzi, unatombana na mume wako. Katika uke wa mwanamke kuna sehemu kibao za kumkojoza mwanamke, za kumfanya mwanamke afike kileleni. Lakini ndio shetani amekuja kushambulia hilo eneo la kisiri ambako wanawake wengine, baadhi ya makabila mengine kama nchi yangu ya Tanzania, kuna baadhi ya makabila ambayo wanaenda kinyume kabisa na elimu ya Mungu, wanawatahiri wanawake. Umeona? Lakini mbali na sehemu nyingine tena pia katika uchi wa mwanamke huo huo ambako mwanamke anaweza akashughulikiwa vizuri na mume wake na akafika mpaka kileleni na akaona raha. Sasa hiyo nayo nitakuja nayo siku nyingine nitakapokuwa nazungumzia masuala ya Kwa nini wanawake wasitailiwe na waliotailiwa basi wafanye nini, na ni madhara ya kutailiwa ni nini? Nitakuja nizungumzie hayo. Sasa katika Katerero kama tumezungumza kwamba hivyo, nimewaambia ya kwamba mwanaume unapopiga ile mbo yako unaanza taratibu pale kwenye kisimi taratibu, lakini at the same time unaangalia lugha ya mwili wa mke wako, umeona? Na pia we mwenyewe utakuwa unahisia kwa sababu gani ule uume wako uko katika kisimi pale kwa juu. Kwa hiyo jinsi vile kinavyokwenda na soften mpaka inakuja kinakuwa kigumu mpaka vile inavyoelekea utakuwa unaona. Kwa hiyo hiyo itakusaidia wewe kujua ule utamu na dalili zote vile mke wako anavyoenda, anavyojisikia mpaka kuja kukojoa. Sasa kama nilivyosema, maji yanatoka ni inategemea. Kuna wengine wana uwezo wa kutoa hata lita 3, na nikasema kwamba wanawake wote wana maji, hakuna mwanamke asiyekuwa na maji. Hicho ndio kitu cha kushangaza. Yaani nakwambia, vinarudia tena, hakuna mwanamke asiyekuwa na haya maji. Kila mwanamke anayo, ila yamezidiana. Kuna wengine wanayo mengi sana, wengine wanayo mengi mengi mno. Mtu mmoja akaniulizaje, sasa kama mimi sina maji nifanyeje? Wala sio tatizo. Tatizo ni kwamba nunua ndizi Bukoba. Hizi ndizi Bukoba zichemshe, weka tu chumvi kidogo, that's it. Kula ndizi Bukoba kwa wingi, utakuwa na maji mpaka mwenyewe utakimbia. Ndizi Bukoba ndio jibu kama unataka maji mengi, lakini na we mwenyewe pia unayo. Lakini cha msingi ni mwanamme kujua jinsi ya kucheza na kinembe kile katika staili ya Katerero. Najua Wahaya wako hapo wananielewa vizuri sana ninavyozungumza. Sasa wao ndo they know even deeply on how to do it, kwa sababu ndio style ya kutoka katika kabila lao, na style moja ambayo imekuwa baraka sana kwa ndoa nyingi, na watu wengi waliotumia style hii wamekuwa wakiishi vizuri na kufurahia tendo la ndoa. Umeona? Kitu kingine ambacho nilikuwa napenda kuzungumzia ya kwamba practice make perfect. Kwa hiyo tumezungumzia style ya Katerero. Wanandoa na wine college, muende mkafanye practice. Kwa nini nasema practice make perfect? Kwa sababu jinsi unavyofanya ile style ndivyo jinsi unavyoendelea kuwa mbunifu. Hapo ndipo mshangae Mungu. Unakuwa mbunifu, yani unapata mafunuo zaidi na zaidi na zaidi. Kwanza kwa sababu pale wewe unamjua mke wako, unajua mbo yako. Kwa hiyo ni ushirikiano kati ya wewe na mke wako. Kama vile nilivyofundisha ile style ya kukata kiuno katika maelezo kama nilivyokuwa naeleza, na wengi wakaenda kuchukua practice, wakafanya practice kama vile nilivyokuwa nawaelezea, nikawaambia kwamba huna haja ya kwenda sijui ukafundishwe na mtu eti sijui mwanamke mwenzio tena anakufundisha eti umekaa kitandani anakufundisha. Kwangu mimi ambaye niliokoka ninaona kama ni kuvuka mipaka ya wokovu, kwa sababu shetani mnapompa nafasi naye huwa achelewi kuingiza ya kwake, na ndio maana nikasema kwamba shetani amekuwa akiingiza ya kwake, wanawake wanaishia kusagana, vitu kama hivyo, na zimesababisha matatizo katika ndoa za watu. Kwa hiyo mimi kama mwalimu ambaye nafundisha hasa eneo la tendo la ndoa, huwa na discourage sana, sipendi sana kwenda kwa vitendo. Kwa nini mwalimu Naomi unasema upendi sana kwenda kwa vitendo? Kwani unafanyaga vitendo? Hapana, sifanyagi. Ila napofundisha semina huwa nakuwa na weza nikatumia na projector, naweza nikatumia kuonyesha labda picha, michoro, namna ya kukaa tu kama hivyo, na that's what nicho ndio ambacho wanafanya. Kwa hiyo sipendi hii practical ambayo kusema kwamba labda mtu ndo anasimama pale labda anakata mauno, ama mtu anakaa pale ndo anaonyesha Katerero ifanywe hivi. Mimi siamini katika hayo. Ninaamini kwamba sisi wazima, mtu akipewa theory, akiambiwa kufanya hivi, anaenda kufanya. Nadhani mimi naamini kwamba utendaji kazi ni kuachia mtu na mke wake, yani wanandoa wenyewe. Endapo kuna lolote lile ambalo halikukaa sawa, basi watarudi inbox.
Karibuni sana inbox kama kuna kitu ambacho uliona kwamba hakikwenda vizuri, labda hamkuweza kuenjoy kile ambacho nimekifundisha. Karibuni inbox, alafu unasema pale ulipokosea, basi na mimi nitakusahihisha kwa kupitia maneno kwamba fanya hivi, fanya vile, labda ungefanya hivi ingekuwa hivi. Kwa hiyo hiyo ndio staili ya Katerero. Ni staili ambayo haina complication, haina ugumu wowote, ni utayari, fahamu zenu ziwe tayari katika kufanya tendo la ndoa. Kama nilivyowaambia, wenye watoto msipendelee kuifanya mchana, kwa sababu mtoto anaweza akawaita kufanya hivi, yani haitakiwi wowote, inatakiwa mtiririko, yani ule uendelevu, inatakiwa uendelevu. Alafu inatakiwa mwanamme uhakikishe kwamba uume wako sio ule wa kulala, kwamba umeanza mara umelala, hamwezi kufanya hiyo staili. Kwa hiyo ina maana kwamba mume na wewe uzingatie ulaji wa vyakula ambavyo vitaleta virutubisho katika uume wako, kupa uume wako nguvu. Mwanamke vivyo hivyo, ulaji wa maparachichi kwa wingi, yeah. Mwanamme hakikisha kwamba tangawizi, vitunguu saumu kwa ajili ya kuamsha mtiririko wa damu, mfumo wa damu, kwa sababu kule kusimama na kuwa na nguvu katika uume inatokana, samani kidogo, ina samanini sana. Nita make sure some of entry. Kuna watu wananitumia vitu kwenye WhatsApp, kwa hiyo nilikuwa sijapitia kutazama. Kwa hiyo kuna habari zingine zinakuwa ziko ndani ya system yangu ya music. Samanini kwa hilo. Kwa hivyo basi, kama hivyo nilivyokuwa nikizungumza na kusema kuwa kwamba unatakiwa utulivu sana. Pasiwepo movement yoyote, kwa sababu ni staili ambayo kinembe cha mwanamke kinatakiwa uendelevu katika kusisimuliwa ili kuweza kuenjoy style ya Katerero. Alafu nikasema pia na mwanamme hakikisha kwamba unazo zile nguvu za uume zimekaa sawa. Katerero unahitaji uume ambao umesimama vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia ulaji wako, virutubisho vile ambavyo vitasaidia kuimarisha mtiririko wa damu katika uume wako au katika uke wa mke pia. Kwa hiyo ni msingi sana. Basi kwa leo tena nitakuja na somo lingine ambalo linazungumzia, nikiweza kupata nafasi leo nitakuja kwa somo lingine ambalo linazungumzia kwamba hasa kwa wanawake, msimnyime mume wako tendo la ndoa. Kuna mambo mengi nitayazungumzia, ni kwa sababu gani inakuwa hivyo na ni kwa nini ya kwamba usitumie tendo la ndoa kuwa silaha kumkomoa mume wako. Nitayazungumza mengi na nadhani kwamba katika hilo nitakuwa nimewasaidia sana wakina mama au wanawake ambao wenye tabia hiyo ili waweze kuiacha mara moja. Baba, tunakushukuru, asante na muda huu ambao umetupatia. Twalihimidi jina lako Baba. Asante kwa somo hili fupi ambayo tumejifunza. Ninaamini kwamba linaenda kuwa msaada mkubwa sana kwa wanandoa katika eneo la tendo la ndoa, na ninaamini ya kwamba hakutakuwepo na ile tabaka ya kufanya tendo la ndoa kwa staili ama mtindo mmoja tu ambao mpaka sasa hivi umebatizwa kwa jina la walokole. Ninaamini kabisa kwamba Mungu kunaenda kuwepo mabadiliko katika ndoa nyingi katika eneo la tendo la ndoa, ili kila mmoja aweze kuridhika na kuwa na furaha. Ninaamini kwamba uimara wa ndoa ndio uimara wa kanisa, kwa sababu sisi ndio kanisa. Kwa hiyo pale ambako wanandoa wana furaha katika ndoa yao, Mungu ninaamini kabisa kwamba mambo yatakuwa yanaenda vizuri murwa kabisa.
Usisahau kusubscribe, like na comment.